Nimepita jana katika wilaya Temeke kwenye kata ya Tuangoma. Ina jina wengine wanaita Tuangoma, wengine Toa Ngoma, lakini ile kata inajulikana. Nimekuta mradi wa NSSF ambao umekaa kwa muda mrefu. Majengo yale yamejengwa tangu 2004, lakini mpaka leo hii yale majengo hayajaisha. Na kuna majumba mengi sana. Kwa naomba kutumia fursa hii kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awakabidhi hawa ndugu zetu wanajeshi. Moja, hatua iliyofikia yale majengo ni pesa zinaendelea kupotea kwa sababu ni uwekezaji mkubwa ambao sasa hauna tija. Lakini pia wako watumishi wengi ambao wangeweza kulipa hata gharama ndogo wakahamia kwenye zile nyumba na zikaleta matokeo na mafanisi mkubwa katika utumishi wa umma. Nimwombe Mheshimiwa Rais akipata nafasi nimpeleke kwenye yale majengo akayashuhudie. Lakini pia kwa sababu mkuu ana majukumu mengi, mimi mwenyewe ninachokiamini ni kwamba yale majengo tuna uwezo wa kuwakabidhi wanajeshi. Asilimia zilizobaki ni ndogo sana, yakakamilika. Na baada ya pale akaelekeza Mheshimiwa Rais aende kwa matumizi ya watu gani, sababu majengo yale yamekaa tangu 2004 yanasuasua mpaka hii leo tunaongelea 2019, ni zaidi ya miaka 15. Pesa iliyowekezwa pale ni pesa ya wananchi, lazima tuyaone matokeo. Najua yako majengo mengi, lakini naomba nianze na haya majengo yaliyoko Tuangoma, ambayo ni majengo yamekaa kwa muda mrefu, tena yenyewe yamefika kwenye level tofauti tofauti, na hata akisema ndani ya wiki moja kuna watu tayari wanaweza kahamia. Na sisi ni rahisi tu kubadilisha utaratibu wa ruti za barabara, tukapeleka makosta, daladala zikaanza kwenda kule na wananchi wakapata huduma, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshajenga barabara ya lami yenye ukubwa na upana wa mita 14 na ina urefu zaidi ya kilomita 15, inatosha. Tena tumeiwekea na taa, na nyinyi jana waandishi wa habari mmeiona. Kwa hiyo barabara nzuri ipo, barabara ya lami, lakini majengo yale yamekaa, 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 ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo kupitia ziara yangu namuomba Mheshimiwa Rais atusaidie na haya majengo kuona chochote kinachoweza kuwezekana ili majengo haya yaweze kutumika.